Alhamdulillahi alladhi ja'alana ummatan wasata wa alhamdulillahi alladhi ja'alana ummatan wasata linakuna shuhadaa 'ala nnasi wa yakuna rasula 'alaina shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi ila yaumi din, amma ba'd. Fa ya ayuha almuslimun, usikum wa iyaya bitaqwallah. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni ninyi na naihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala nnasi wa yakuna rasulu alaykum shahida. Hutuba yetu ya leo itazungumzia wasatia katika Uislamu. Alwasatia fi lughati al-arab ala thalatha maani. Awaluha al-adlu, qala awsatuhum ay a'daluhum, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nasi wa yakuna rasula 'alaykum shahida. Thaniyan al-khairiyya, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama awsatul arab nasaban ay khairuhum nasaba. Thalithan alfadila baina radhilatain au alhasana baina sayiatain. Watukufu Islam, Mwenyezi Mungu ameuita umma huu wa Kiislamu ni umma wa kati na kati, ummatan wasata, umma wa kati na kati. Lakini tuliangalia hapa neno wasatia katika lugha ya Kiarabu inabeba maana tatu. Maana ya kwanza ya wasatia ni al-adala. Waarabu wakisema ausatuhum ay adaluhum, inategemea na sentensi. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema waja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala nnasi wa yakuna rasula alaykum shahida, alikusudia al-adala, kwamba umma wa Waislamu uwe ni umma wenye uadilifu, ili wao Waislamu wawe mashahidi kwa watu wengine juu ya uadilifu unaofundishwa na Uislamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallama awe shahidi kwetu kwa kutufundisha hivyo. Lakini neno wasatia linabeba maana nyingine ya khairia. Waarabu wakisema kana Rasulullahi awsatul araba nasaban, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni awsat, nasaba yake manake ilikuwa ni nasaba bora baina ya Waarabu. Kwa hiyo neno wasatia linabeba neno ubora. Lakini ya tatu, Ni fadhila baina radhilataini au alhasana baina sayiataini. Neno wasatia linabeba fadhila. Fadhila ni kilicho bora, lakini kibora ikiwa umeharibika sana, yani hawa ni wabovu na hawa ni wabovu, basi aliye bora katika wale wabovu atakuwa Muislamu kwa sababu ya mafundisho yake, au uzuri baina ya vitu vibaya viwili, alhasana baina sayiatain. Huo ndio ukati na kati. Lakini ukati na kati unaokusudia laisa wasatiyatu dajina, ay alladhi yastajibu lidhakti alhukam wa dhakti awamu nas. Ule ukati na kati hauruhusu kuwa kati na kati kwa kutii msukumo wa watawala, wala hautii matakwa ya watu ambao hawajaelimika. Uislamu unawaamurisha Waislamu kuwa watiifu kwa viongozi, kwa watawala, kwa sababu kwa mujibu wa mtazamo wa Uislamu watawala ni mawakala wa Mwenyezi Mungu katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu anasema la ta'ata al-makhluqi fi ma'siyati al-khaliq, msiwatii viumbe pale wanapowaamurisha kumwasi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo utiifu upo, lakini ule utii una mipaka, usiwe tu wa kumwasi Mwenyezi Mungu. Lakini isiwe Uislamu unatii matakwa ya watu wa kawaida, lakini yani watu wanaotenda kwa hisia, Uislamu usiwape thamani, isipokuwa wale wanaotenda kwa kulinganisha hisia na uhalisia. Mfano, leo wanasiasa wanaweza kuwa wanahubiri ili kuwapata watu kile wanachokitaka vijana, hata kama kile wanachokitaka kinapingana na sheria za nchi. Kwa mfano, nchi yoyote duniani ikitengeneza barabara, zile barabara kuna sehemu ya kupita magari, lakini kuna sehemu ya kupita watu wanaopita kwa miguu. Sasa hakuna nchi yoyote inayoruhusu ile reserve iliyowekwa ya watu kupita kwa miguu, watu wakapanga biashara wakauza. Lakini leo mwanasiasa anaweza akasema hawa vijana waruhusiwe, wasibugudhiwe, wapange mahala ambapo kisheria ni haramu kufanya vile. Uislamu hauruhusu hilo. Uislamu hautaki Waislamu wawe watiifu kwa watawala pale wanapowaamurisha kumwasi Mwenyezi Mungu, lakini wawe watiifu wa watawala Pale wanapowaamrisha mambo ambayo hayana tatizo, hayapingani na maamrisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Uislamu haumtetei mtu anayevunja sheria eti kwa sababu aliachwa akavunja, sasa ameshazoea kukaa pale palipo pa kuvunja sheria, sasa atetewe ili abaki pale. Uislamu hautetei hilo. Uislamu kati na kati, laisa wasatiyatu dajina walaisa wasatiyatun asajina, lakini ule wasatia wenyewe usiwe sajina. Asajina maanake nini? Alladhi yastajibu lijumudi ala alkadim au alubudiyya liljadid. Uislamu haukubaliani na hiyo. Yani Uislamu hauenzi kila cha zamani kwa sababu cha zamani kikongwe kina cha zamani dhahabu. Uislamu haukubali vyote vya dhahabu, vyote vya zamani, isipokuwa inakubaliana na vya zamani ambavyo vina manufaa. Lakini Uislamu unakataa kuwa mtumwa wa mambo mapya, lakini unachukua kila jipya jema, lakini jipya ambalo si jema Uislamu haukubaliani nalo. Leo unaweza kuona vijana wengi wanavaa nusu makalio kwa sababu ni jambo jipya, lakini wanaiga kutoka kwa wa magharibi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu atakayevaa mlegezo hawezi kwenda peponi. Sasa kwa sababu ni fashion, Uislamu haukubali kufuata fashion ambayo si njema, inafundisha maadili mabaya. Wallahu yaqulu wa huwa asdaqul qailin fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man daa bida'watihi ila yaumi din, amma ba'd. Faya ayuha almuslimun, usikum wa iyaya bitaqwallah. Watukufu wa Islam, baada ya shukurani na kuhusieni tena katika hutuba hii ya pili juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Tumche Mwenyezi Mungu kwa kuufuata Uislamu alioufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama, Uislamu wa kati na kati. Mtume sallallahu alaihi wasallama hajafundisha tashaddud katika Uislamu, kuwa na msimamo mgumu katika Uislamu Mtume hakufundisha, lakini amefundisha Uislamu wa kati na kati. Na kuwa na msimamo mgumu ni kwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallama kila alipohiarishwa katika mambo mawili, zito na jepesi, alichagua jepesi. Hata siku moja hakuchagua zito, kwa sababu hakutaka kuwapa umma wake uzito. Na warithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ambao wanafata nyayo za Mtume ni wale ambao hawafanyi uzito katika dini. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema adini yusr, dini ni nyepesi. Walan yushada dina illa ghalabahu, hakuna yoyote atakayetaka kuufanya Uislamu mgumu isipokuwa utamshinda mwenyewe. Yule anaufanya mgumu, yeye ndiye atakayeshindwa, kwa sababu Uislamu utamhukumu yeye kwa ule ugumu aliouchagua, wala hauwezi kuwahukumu wale wengine waliochagua kuwa kufata wasatia. Ukisema kwamba wewe yakini yako iko katika kufanya ugumu, basi Mwenyezi Mungu anakuhukumu katika ugumu. Ukilegeza tu unaandikiwa dhambi. Kwa hiyo, kwa sababu itafika mahala utaona hapa inabidi nilegeze. Ukilegeza wewe unapata dhambi, wale wengine hawapati dhambi kwa sababu wao waliamua kufata wasatia. Kwa hiyo adini yusr, dini ni nyepesi. Walan yushada dina illa ghalabahu, yoyote atataka kuifanya kuwa ngumu itamshinda mwenyewe. Watukufu wa Islamu, sisi tunatakiwa kuifuata dini kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama, na Mtume ndiyo kiigizo chetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikiliza maneno halafu tukafuata yaliyo mema. Waislamu, kuwa na elimu ni kitu kimoja na kuelimika ni kitu kingine. Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim, kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu, awe mwanamme au mwanamke, ni faradhi. Lakini halafu akatufundisha dua, Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. E Mwenyezi Mungu, tuzidishie elimu lakini uturuzuku fahamu ya kuelimika kutokana na elimu tunayosoma. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa na kiwango kikubwa cha elimu Lakini kwa sababu katika elimu yake alikuwa hamuombi Mwenyezi Mungu ufahamu wa elimu ile anayopata, anaweza kuwa na elimu lakini hajaelimika. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wanaopewa anaotupa elimu halafu akatupa ufahamu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sadatina Amiril Mu'minin Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa Amiril Mu'minin Sayyidina Umar ibn al-Khattab wa Amiril Mu'minin Sayyidina Uthman ibn Affan wa Amiril Mu'minin Sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'i sahabati Rasulillahi ajma'in ridwanullahi alayhim ajma'in. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafaitahu ya rabbal alamin. Allahumma ishfi marda almuslimina ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka an tashfi marda almuslimina ya rabbal alamin. Allahumma ishfi anta shafi la shifaa'un illa shifaa'uka shifaa'un la yughadiru saqaman wala alama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, qumu ila salatikum yarhamkumullah.